Kasi Media. Wow.
Ukitaja mwaka 2022 na ukataja wasanii ambao wamefanya vizuri zaidi katika engo ya kimataifa, basi huwezi ukaacha kabisa kuitaja jina la msanii Rayvanny. Kwa sasa hivi ni msanii ambaye unaweza kumuita ni CEO wa Next Level. Jana kulikuwa kunafanyika ama kulikuwa kunatolewa tuzo za Diafa ambazo zilikuwa zinafanyika huko Dubai, na miongoni mwa wasanii ama msanii pekee kutoka Tanzania ambaye alikuwa anawakilisha katika tuzo hizo alikuwa ni Rayvanny, ambaye si pia usiku huo alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walitoa performance zao katika utolewaji wa tuzo hizo. Good news ama kitu kizuri zaidi, usiku huo huo pia Rayvanny aliondoka na tuzo katika utolewaji wa tuzo hizo, na Rayvanny mwenyewe kuamua kukaa kimya na kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kushusha ujumbe wa kushukuru kila ambacho amekiachieve kwa usiku huo kama msanii kutoka Afrika, akienda katika bara jingine kwa maana ya Asia na kuweza kubeba tuzo hiyo. Rayvanny aliandika kwamba on God, big thanks to Diafa official Dubai, big thanks to my fans all over the world, one time for my country TZ, one time for Africa, special for my president Samia Suluhu Hassan. Akatagi Global Way, akawatagi Basata, akatagi pia Wizara ya Sanaa, akamtagi Mohamed Mchengerwa, waziri wa wizara husika, akawatagi Ikulu Mawasiliano, Tulia Ackson pamoja na COSOTA Tanzania. Huu umekuwa ni kama mwendelezo tu wa Rayvanny kuendelea kubeba tuzo tofauti tofauti za kimataifa. Tulishuhudia wiki chache zimepita huko Zimbabwe ama ni Zimbabwe pia aliweza kubeba tuzo za Zikomwe ambazo zinatolewa huko kama msanii ambaye anafanya vizuri kimataifa. Na leo tena tumeshuhudia kwa usiku mwingine tena huko Dubai kupitia tuzo hizi za Diafa, Rayvanny akichukua tuzo nyingine tena. Unalipi katika hili? Nimejaribu kusoma baadhi ya comment za watu ambao wameshusha kupitia posti hiyo. Wa kwanza kabisa ni bosi wake wa zamani Diamond Platnumz. Ameweka alama fulani vya kombe kwa maana ya kusema yo you made this official Baba Levo, akaweka tu emoji fulani za fire na kunyosha mikono juu. Sami Swags yeye akasema congratulations Van Boy, next level iconic, akaweka alama ya chui. Kwa hiyo unaweza kaangalia kwa namna gani ambavyo watu wamefurahishwa na hichi ambacho amekiachieve Rayvanny. Maua Sama ameandika congratulations, ameandika hivyo na kuweka alama fulani hivi ya love. Wasanii ni wengi sana. Buffalo Soldier yeye ameandika congratulations Fami. Tikta Kantola naye ameweka alama fulani hivi ya fire. Water Chilambo akaweka alama fulani ya moto na kumpongeza hivyo Rayvanny. Waliompongeza ni wengi sana, comment ni nyingi sana. Ukienda kuiangalia hii post ya Rayvanny pale Instagram, nadhani hichi ambacho naweza kusomea hapa utakiona huko. Na maoni gani katika hili kama Mtanzania, Rayvanny kuendelea kubeba hizi tuzo kwa maana ya Global Way, una maoni gani kwake? Mshikaji sasa hivi mambo ya tuzo tena za nje imekuwa kama ni kitu cha kawaida hivi kwa upande wa Rayvanny. Nadhani kwa mashabiki zake ambao wanafuatilia muziki wa Rayvanny, nadhani hichi kitu ameanza kukizoea sasa. Tulishuhudia collab yake na Maluma ikitaja katika nomination kwa maana tuzo kubwa sana huko duniani kwenda kubeba matuzo, na this time Zikomwe, na sasa hivi ni Diafa. Una maoni gani kwa Chui Rayvanny? Drop comment yako niambie unaizungumza vipi hii kitu. Jina langu ni Galaxy 96 Victor Madaha. Hii hapa ni Cast Media. Make sure una subscribe na tufollow pale Instagram, tutumia kama Kasi Media TZ. I'm out.